Oh, hi.
Wow. Mapenzi ba.
I miss you.
I miss you.
How have you been?
Hi. I'm fine. How are you?
Welcome back. Yeah.
Oh, thank you.
Wow.
Thank you. Thank you. Thank you.
Hi, sasa?
Ah, niko poa sana.
You good?
I'm good.
Karibu.
Hello wanangu nguvu, wanangu bado tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mimi kazi yangu mnajua kabisa ninavyopambana kwa faida ya kila mtu ambaye anahitaji kujua kila kitu kinavyoenda. Na by the way, unavyoangalia ni njia nzuri kabisa. Tunapoangalia tunaelekea sehemu inaitwa Jomo Kenyatta International Airport. Jomo Kenyatta International Airport kabisa. Na ndio hivyo sasa, kuna jamaa mmoja ambaye anatoka Marekani. Na mimi by the way, mimi ukiniambia nije kufanya loyalty test ukitoka sehemu yoyote, ukitoka Saudia, ukitoka Qatar, ukitoka Germany, mimi kwa faida yako niko hapa, unanielewa? So usisite kunipigia simu niambie nikujie unifanyie hiki na kile. Mimi hiyo ndio kazi yangu, na by the way naifanya na passion zaidi. So unavyoniangalia hapa, naelekea Jomo Kenyatta International Airport kumlaki jamaa moja ambaye amekuwa akinisumbua sana. Akiniambia, Lamonike, jamani, naona kazi yako nzuri, hebu kuja ukanichukue hapa Jomo Kenyatta International Airport, muda ndio huu. So mimi nimejaribu ku keep time kidogo because unajua pia hii mambo nayaelewa bwana, ni mambo ambayo nimezoea sana. So ni kitu ambacho kwa kweli ni simple sana kwangu. So anaitwa Ray. Ray ako Marekani na ndio hivyo anaelekea kuja sehemu hizi Jomo Kenyatta International Airport, tuone vile mambo inakuwa. So acha mimi niende nione vile itakuwa. Unaona vile mandhari mazuri sana airport pale. So what we'll do, wacha tuingie pale ndani tuone vile itakuwa because unajua pia maneno mengi hayatakuwa yanasaidia kwa njia yote ile. So for me, wacha tuone vile mambo inakuwa, na ndio hivyo sasa tunaelekea pale ndani ili tuweze kumlaki jamaa ambaye anaitwa Ray. Ray anafanya kazi fulani hapo aliniambia, lakini pia ni vizuri aje kutuambia mwenyewe. Tuone vile itakuwa because unajua pia mambo ya mahusiano jamani. But yeye mwenyewe ananiambia anaamini sana mke wake, yani mpenzi wake ambaye kwa kweli wamejuana sana kwa muda, na ni mwanamke ambaye kwa kweli yuko moyoni mwake, na kando na kuwa moyoni mwake ni mtu ambaye anampenda kiukweli. So for now, tuende tuangalie vile mambo inakuwa, tuone vile mambo inakuwa. For now, bye bye. Leo wanangu wa nguvu, jamaa ashaniambia amefika, na by the way, so mimi nilikuwa namsubiri sana, na the best thing is alikuwa amenitumia vile anakaa, na I think jamaa ndo yule bro, I think ndo yule amevaa black. Unaweza mzoom kabisa, yani tuone vile anavyokuja vizuri. Jamaa ndo yule pale, wacha tu nimlaki nisikie vile atasema because that's the best thing I'll do bro, maana unajua kitu cha muhimu zaidi ni yeye kuja, na jamaa ametoka Marekani bwana, so hawezi leta umbwedede mazee. Ni kama ako stranded, haoni aende wapi. Bro, ni aje? Uko aje?
How are you, brother?
I'm good bro.
Are you good?
I'm good bro.
How is everything in Kenya?
It's very bro, it's fine bro. Acha nikusai.
Hey, it's been long.
It's been long bro.
It's been long.
Kenya umekuja lini mwisho by the way?
Like 5 years back. Yeah, I was in Kenya 5 years back.
Okay.
Yeah.
Wow. Hakuna kitu tamu bro kuja kwenyu nyumbani, si ndio?
Yeah, it's really fun. The weather is cool. Everything I see. Yeah, it's good.
Yaani una feel vipi kuwa huko Kenya bro?
Kenya iko sambamba.
Iko jele?
I feel good. Yeah, I feel like I'm back home. Yeah.
Okay.
Yeah.
So bro, kwa faida ya mafans ambao labda wanataka kujua ni kitu gani ambacho unafanya na ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa, si ndio?
Mhm.
So wewe una feel aje ukiwa Kenya kwanza?
I feel like I'm home. Of course, it's my home. So,
Tusimame tu hapa.
yeah, I feel fresh.
So you feel fresh bro.
Yeah.
So kwa wale mafans labda ambao wanataka kujua ni kitu gani ambacho labda kimefanya umenitafuta na ni kitu gani ambacho kimefanya uko hapa, hebu waambie jina lako na ni kitu gani ambacho tayari mimi najua kabisa jina lako. Hebu waambie ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa Kenya.
Mi naitwa Ray and I'm in a vacation right now.
Yeah.
Nimekuja kutembelea familia na kujua venye kila msee anaendelea.
Yeah.
Yeah.
So bado hujajua, hujasahau Sheng kidogo.
Yeah, sijasahau, nasahau aje. Yeah. Kenya has been my home. Yeah.
Okay.
Yeah.
That's the best idea bro. Na I'm really happy because unajua bila hivyo itakuwa ni noma sana, si ndio?
Yeah.
So bro, niambie ni kitu gani ambacho labda kigeni huko Kenya?
Ndo nataka kuona. Nataka kuona. Ndo nimefika. So nataka kuona kitu mpya venye kila kitu imeendelea. Yeah.
Okay.
Is when I'll judge.
Okay. So bro, mimi hebu nielezee ni kitu gani ambacho labda sasa kimefanya umesema familia, lakini there's the main thing ambayo ilifanya wewe mwenyewe ukanitafuta, si ndio?
Yeah, I love your job, bro. You're doing really good.
Thank you, bro. Thank you, bro.
Yeah, you've been representing people really good outside there. And nilikutafuta because I want to check on someone like my baby.
Okay.
Yeah, my baby girl, you know. You know what I'm talking about?
Yeah, bro. So ulikuwa ushanielezea ukaniambia kuwa unataka kujua kama mpenzi wako kweli anakupenda kiukweli na kama kweli ana mtu mwingine kando na wewe. So wewe mwenyewe in a range of 0 to 100 unamtrust kiasi gani?
Yeah. I trust her. I really trust her. Yeah, because she loves me so much.
Okay.
So yeah, I think she always loved me so much. Yeah, she's loyal. She's one of a kind. Yeah.
So umekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda kiasi gani?
Around 7 years.
Wow. That's so nice, bro. So mlianza mahusiano mkiwa wadogo sana.
Tukiwa wadogo. Tukiwa around 18. 18, yeah.
Wow. So maybe hey bro, basi mahusiano yenu yamekuwa very strong na inaonyesha kuwa nyinyi ni watu ambao mlikuwa mnapenda kiukweli na ni kitu ambacho kwa kweli bro nimefurahikia. Na so the thing is I feel like it's good basi tuende tukamwangalie. Najua kabisa pia wewe bro umechoka. Na unajua ni hali ya maisha, unajua kwenye kazi yoyote ni ile kupambana nini nini, kuona vile maisha inakuwa, sio?
Yeah.
So what exactly bro unaweza ambia watu ambao labda kuhusu Marekani kabla hajatoka, maana najua kabisa umechoka bro.
Yeah, it's always good to hustle and to learn more from other states. So, like when I was from Kenya, I didn't know anything new, and by traveling and exploring a lot, I've learned a lot. Yeah.
Wow, that sounds so nice bro. Travi, inafaa ufanye utie bidii uende Marekani. So bro, mi pia ningetamani sana, lakini anyway mi anapenda Kenya sana na ni kitu ambacho kwa kweli nafurahikia. Na by the way, I'm really happy for everything because unajua ni vizuri kuja kutaka kujua kama mpenzi wako anakupenda, si ndio?
Yeah.
Na what exactly maybe ilikuforce wewe mwenyewe kuona kabisa uende kujua kama kweli anakupenda?
No, I'm planning my future. Yeah, I have to plan it with the right person. Yeah.
You have to plan.
The lion in the jungle. Yeah.
Okay.
Yeah.
Haina shida. So mimi nimefurahi sana bro.
Yeah.
So mimi na feel like ni vizuri sasa tuweze kuenda kumuona na yeye mwenyewe yuko wapi?
I think she's just at home chilling or somewhere.
At home, where exactly, place yako au kwake?
No. I bought her place.
Wow.
Yeah, I work so hard to do that. I always have to keep my baby right.
Yeah.
Yeah.
That sounds so nice.
Yeah.
That sounds so nice bro, na ni kitu ambacho kimenifurahisha sana. Na yani unanipatia motisha hata kama niko single. Unanifanya ni feel like I need to be somewhere, si ndio?
Yeah.
Na by the way ni vizuri na I'm really happy bro. Na kuwa Kenya ni kitu ambacho kwa kweli kinanifurahisha sana. Na mimi sina maneno mengi.
Okay.
Tunaweza enda sasa, si ndio?
Yeah, now we can go check my baby. Now is when I do anything else. Yeah.
Okay, so bro, mimi I wish you all the best na maybe kama unamtrust kiukweli.
Yeah, I trust her. Yeah.
In a range of 0 to 100 unamtrust kiasi gani?
0 to 200?
200.
100. Okay, like 80.
80.
Above average. Yeah.
So how often did you talk to her?
Almost every day.
Sure.
Yeah.
Wow.
Almost every day.
That sounds so nice bro. Anyway, so nimefurahi sana na ni kitu ambacho nimefurahikia na sina maneno mengi ya kusema. So bro, I'm really happy bro. Yaani mapenzi ambayo unayo kwa mpenzi wako ni unexplainable. That's the best thing bro, na I'm really happy for everything.
Hiyo ni one of the things imefanya nimekuja Kenya. Yeah.
Okay, wow.
Yeah.
Yaani bro, kuna watu ambao wanapenda huko nje bana, inafaa wakuwe na the same same ninio.
Oh, hi.
Hi.
Wow. Mapenzi bana.
I miss you.
I miss you.
How you been?
Hi. I'm fine. How are you?
Welcome back. Yeah.
Oh, thank you.
Wow.
Thank you. Thank you. Thank you.
Hi, Sasa.
Ah, niko poa sana.
You good?
I'm good.
Karibu. How was your trip?
Asante sana. It was really cool. I enjoyed the trip.
I really missed you. Karibu.
Thank you. Thank you. Thank you very much.
Umekuwaje?
So this is your girlfriend bro?
Nimekuwa poa. No, this is my sister.
Ah.
This is my sister.
Yeah. Yeah.
Wow.
How is everything going?
I miss you so much. Everything is cool.
I really missed you.
It's been a long trip, but finally I'm here.
I know, I really waited. I'm so sorry I'm late. I was checking a few things here and there, but I'm here.
Okay, I understand.
Wow.
Really nice to see you.
I had to come pick me too.
Oh my.
Oh.
Thank you.
Uh-huh.
Thank you.
Wow.
Tell me, what's good?
Yaani
How is Kenya?
Good.
So
Jua hapa kule, but we can manage.
Family and everything.
Good, good, good. Where are you going from?
I feel like wow, yani naona kabisa uko very happy and you're very excited.
What? Yes, very.
And by the way, you have a good smile, bro. She's your sister. She's looking pretty.
Yeah.
Anyway, it's only because nimevunja roho mpaka satamani kuwa na kwenye mahusiano.
Thank you. Eh?
Anyway, so I'm really happy for everything. Na by the way, I'm happy. Na so umesema ni dadako.
Yeah. She's my sister, my small sister.
Wow. So mimi I was expecting mpenzi wako akuja akulaki, bro.
I don't know what has happened. We planned, but I don't know.
She's supposed to come.
Yeah, she was supposed to.
But did you? Okay. You guys didn't talk?
Actually, my phone off.
Okay, no problem.
Oh, okay.
So bro, lakini pia uliniambia, I think maybe ni vile ulikuwa umepanga na mimi nikakupatia idea nikakwambia no, it's not supposed to be here. I wanted to know kabisa mbona hajakuja, lakini pia ni sawa, sio mbaya. So
But we're heading.
Yeah, we are going home.
Okay.
Yeah.
Okay. All right.
wow. Yaani nimekuwa excited.
I'm feeling prepared. Oh, I was so happy.
Oh,
I was so excited to hear you're coming.
it's been 5 years. You've grown tall.
Ah! 5 years. Ah.
You've grown tall.
Stop. Stop.
Anyway.
I see.
The next time you're coming, ndakuwa nakuangalia hapa.
I have something for you. You'll see.
Ndakuwa nakuangalia hapa.
Anyway.
Okay.
Nitakuwa mrefu.
Utakuwa mrefu kumliko.
Yeah.
So wow, that's so nice. Na mimi sina maneno mengi kwa kweli. So bro, I think you know the lady. Si ndio unajua mpenzi wake?
Yeah, I do. Yeah, I do.
So sometimes maybe huwa mnakutana naye.
Once in a while. Yeah, once in a while.
Unampenda?
Yeah. I mean,
Why? No, come on.
no, I do. I do.
Yeah.
You do.
But I don't understand why she didn't come, honestly, because.
But anyway, what I can say is mimi ndo nilimwambia brother yangu hapa asije akasema, asije akamwambia kuja, because unajua pia it's good tujue vile tutafanya tumpate kila kitu, lakini pia kama by the way, I think I told you akuje, si ndio?
Okay.
What happened? But anyway, kama hajafika pia ni sawa, na maybe labda amechelewa vile wewe umechelewa, si ndio?
Yeah.
Oh,
Yeah, you can just go check on her.
okay, no problem.
Yeah.
We can just go and pack. You know, yeah. Angalau hata usikie kama githeri ili change taste, you know?
It's about to go down. It's about to go down.
Githeri changed taste. Anyway.
Akikuja anangoja nimkaribishe na KFC.
No,
Githeri.
Eh, kijana, you're coming to Sembe.
no, Githeri is okay.
You're coming to Sembe.
Anyway, so that's very nice. So what I'll do instead, unajua bro, unajua umejoka sana na kuchoka zaidi. So what I'll do bro, tufike tuangalie vile mambo inakuwa, because that's the
Yeah, I'm really, really.
Okay.
best thing kwa yale yote ambayo tunahitaji kufanya na tujue kabisa vile mambo inakuwa. For now, what I'll say is bye bye till next time mazee. Tuzidi kufuatilia zaidi tuweze kuona vile mambo inakuwa. Wow, that's so nice bro. I'm really excited.